Shafii, mimi nimekuelewa. Pesa naweza nikakupatia na pesa ipo tu, lakini tatizo linakuja moja, Shafii, bila mdhamini huwezi ukapewa pesa ndugu yangu. Sasa tunafanyaje hapo?
Lakini Agi, issue ya mdhamana inakuwa nanga. Sasa huyu hapa jamaa anaweza kanidhamini. Oh, nanga.
Sawa, hamna shida.
Niambie mwana. Kama kali tete. Sijakuona big time mwana.
Habari?
Salama, habari?
Oh, fresh lakini.
Kwema.
Kwema.
Bwana huyu ni madam hapa mtaani. Kuna fedha ambayo nitakiwa nimkopeshe, anikopesha I mean. Sasa nilikuwa nasema aje mdhamini, nikasema sasa nanga kwa sababu ni mwana ausu namfahamu, ni father brother anakaaga hapa mtu mzima sana huyu.
Yeah, namfahamu.
Na ana hekima sana. Kwa brother unaweza kuwa mdhamini wangu, mimi nikachukua hiyo hela nikaenda kufanyia majukumu yangu ya kawaida.
Mdhamini ni mtu anayeaminika, si ndio?
Yes, ndio.
Kwamba huyu akifeli kulipa nalipa mimi.
Unalipa wewe.
Huyu sio mlipaji. Huyu sio mlipaji.
Ah.
Yaani kama kuna namna nyingine ya kufanya tufanye.
Pia huwa
Huyu sio mlipaji, anadaiwa sehemu nyingi na ndio tabia yake. Kila mtu ambaye akiona mgeni mgeni hivi amehamia hivi karibuni anamkopa, anamkimbia.
Ah, kwa hiyo kumbe alikuwa anataka nitapeli mimi, si ndio?
Ndio, ndio.
no, ni mtu wa utani tu. Huwa tunataniana naye sana.
Hii iko serious, mimi si ndo mdhamini wako. Hapa si tunaongea ukweli? Sio tuta, wewe utatumia mwenyewe bwana, sio? Sio mlipaji.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Haya dadangu, haya.
Kumbe wewe sio mlipaji ndugu yangu.
Mtu wa utani nanga.
Ah, mimi siwezi bwana kukupa wewe pesa bwana. Ah.
Nanga.
Huo umebadilika kweli basi.
Mama mkwe, mimi ninavyokuambia hivi namaanisha nimeshabadilika mama yangu.
Yaani mimi nachoka kukutetea.
Nisikilize, mimi nikuhakikishie. Mimi hayo mambo watu wanaosema kuhusiana na wanawake sijui na nini, hayo mambo yote sina. Na nashukuru Mungu wewe upo mama mkwe, na waga unanielewa na unanitetea, namaanisha mambo yote yameisha.
Wewe unaona mimi mpaka naenda hivi rafiki yangu, unamwachaje mwanamke gesti rafiki yangu afuate hela hujalipa rafiki yangu. Ndio mpaka ananipa. Shikamoo.
Ah,
Yule demu anakusubiria yeye gesti bala hata chakula hajaagiza.
Ungenitumia message nanga.
Ha? Sasa mimi simu yangu sipigi, ndio maana nimekuja kufuata hivi bea bea. Atapigwa yule.
Sasa unakuwa juu nani hivyo bwana?
Unajua unaniona kama matako yako.
Umeona mama mkwe? Kwa hiyo mimi nitake tu kusema kwamba
Pumbavu sana wewe.
mama mkwe, mama mkwe, I want problems. Kama ambavyo nilivyokuambia babe, sawa. Kwa hiyo wewe kama vipi force labda tupate kuku hapo sasa, tukiforce na wali tambi ni wewe sasa. Lakini hakikisha kwamba jioni nimekula kuku, sababu mimi sometimes yani siwezi kusurvive bila kuku. Na unajua kuku napenda. Sasa hapo ukiamua kwamba iwe wali au tambi, ugali mimi siwezi kula na unanijua kabisa. Sawa? Mimi ni Stewart. Yaani kuna vitu siwezi kula.
Hiyo kwa nani? Hiyo kwa nani hiyo? Kwangu. Ndio nakwambia kabisa. Ugali hawezi kula, tambi, kuku, ndio vitu anavyoweza kula. Nilikwambia wewe. Kuna muda unazima hisia, unawasha akili. Hawa sio wanaume kuishi naye. Unaishi na mwanaume anafuga vinywele hivi msogee.
Sasa hiyo huwezi kuniingilia, huwezi kuwa unanipiga hivyo yani baby mtu yani kaka yako ananipigaje from here?
Sasa nisikie mimi. Dada, dada, chai.
Ananizalilisha mbele za watu.
Mimi saizi nimeamua sasa mwenye nyumba chai na scones.
Sawa.
Kwa mimi kuku.
Kwa baba yako hapa.
Kwa mimi siwezi kula kuku yani na survive naishije? Kama umenichoka niambie.
Tapiga picha ina.
Oh my God, mimi naona kama umenichoka, nichoka niambie naondoka.
Ah, ondoka kweli unaenda wapi? Toka. Kuona toka.
Babe.
Yaani sio kila kipindi kinafundisha. Hii inaweza ikawa inapendwa na watu wengi, lakini sasa shughuli zake, mara watu wanachambana, watu wanafanyaje, sio nzuri kwa vijana.
Ah, sasa wengine wanapenda.
Yaani wangeweka muda wa kuangalia kwamba hii inatakiwa iangaliwe muda gani, hii muda gani.
Hebu ngoja.
Series nzuri, lakini sasa ina matukio mengi ya kikubwa.
Sawa, basi ngoja. Nakuja.
Aha.
Na hiyo ndo anafanya tena ile.
Unajua unaniona kama matako yako.
Mume wangu. Mume wangu. Ah, mama anapiga simu.
Nitakuosha kofi wewe. Nitakuosha kofi wewe. Kwa sasa hivi mama yako akipiga simu unaenda kuongea naye nje.
Mimi sitaki kusikia chochote. Na siri wewe na mama yako ambao mimi natakiwa nifichwe. Kabla sijataka kuyatafuta, kaa kimya. Kaa kimya, nitakuvunja miguu. Nitakuvunja miguu.
Mama anaumwa.
Nitakuweka kichwa. Ehe.
Sasa tunafanyaje kuhusu
Mimi natamani niulize kitu kimoja bwana shemeji. Naona mida inaenda. Usiku unaingia na bado mpo.
Tupo. Si tupo.
Eh?
Sisi tupo.
Yaani mnalala hapa.
Kaka.
Wewe na mume wako mnalala hapa.
Si unajua tupige pige story, tumekumisi.
Hapa mimi nina chumba na sebule na nyinyi mnalala hapa hapa.
Ah, si tulala tu sebuleni, hamna shida.
Sitala tu. Mimi naweza, mimi hapa natosha.
Au mnalala sebuleni?
Tutalala tu.
Okay. Kwa mimi nikilala ndani hivi nikisikia kelele nitoke na panga nitake niwaue, kumbe nyinyi mko kwenye mahaba. Nahisi naweza nikaweza. Bwana acheni ujinga, nyinyi mnatakiwa muondoke hapa, hamna kulala mtu bwana. Mimi hapa nishajitosha mwenyewe hapa.
Ah, kaka.
Shemeji, chukue mkeo, nendeni kaishini kwenu. Hapa lali mtu, nina chumba na sebule. Mnataka niwapishe chumbani, mnataka niwapishe sebuleni. Na vipi mkipiga kelele mimi nyumbani kwangu hapa? Alafu mimi dada yangu huyu. Cheni vitu vya ajabu. Wasalimieni bwana dada. Siku nyingine nikipata mji mkubwa mtakuja mtalala. Sawa dada? Wasalimieni eh?
Ah, kaka Mkuranga.
Wasalimieni kabisa. Hapa lali mtu yoyote.
Tuonekana sio mwelewa tu.
Hamna Mkuranga mbali.
Siku nyingine mimi siwezi kuelewa shemeji, siku nyingine. Wewe chumba na sebule ulale tena hapa mnalalaje bwana?
Ah, sasa sisi kaka yeye angelala.
Wewe basi ukiambiwa kitu uelewe. Ukiambiwa kitu uelewe.
Kana mshai.
Haya, wasalimieni. Siku nyingine bwana.
Lakini sasa shemeji, hapo ungetuongezea hata chochote kitu nauli hivi sasa hivi.
Nauli. Nyinyi mmepungukiwa. Basi anawaelekeza shortcut. Sawa, shortcut ukifika pale stand kuna hii njia upande wa kulia. Hii mkinyosha nayo tu gari moja kwenu. Afu mwanaume unaweza kuongea na konda. Sawa, yanazungumzika. Siku nyingine dada.
Chochote kilichokuwa kimetokea mama. Na unajua kabisa mama mkwe mimi siwezi kukuongopea. Je, shahidi.
Ni kweli mamangu, wote sisi tulikuwa msibani na sio sisi tu, alikuwepo Nanga, Babiloni, Keito, yaani washikaji wengi tulikuwepo kule.
Babiloni wapi? Mwamtoto, watu walikuwa wengi ambao tumekaa pale toka jana muda ule ndio tumekuja na so sisi tu Nanga njoo.
Na sisi inatuuma, lazima tuwe na huyu jamaa Bennett asiharibu ndoa yake.
Nanga huyu hapa naye alikuwepo.
Sitakubali aharibu ndoa yake.
Ah, we mambo.
Sawa.
Umeona? Tulikuwa naye msibani hiyo jana
Msiba nani?
Anaelewa eh?
Msiba nani?
Jana tulivyokuwa msibani
Msiba nani?
kwa mzee nani pale.
Mzee.
Yaani mamkwe, sisi jana tulienda msibani, anajua tulienda msibani
Msibani.
Msiba wa nani? Mimi sijaelewa msiba wa nani, mtani kafa nani?
Hem, subirini kwanza.
eh?
Huyu jana hajalala nyumbani. Tangu juzi yuko bize bize. Mimi ameniletea kesi mwanangu. Ndio nimekaa naye hapa namuuliza imekuwaje, anasema yeye jana alilala msibani.
Msibani kwa nani?
Na ndo ambao wote tulienda
Mlikuwa wote na wewe ulikuwepo.
Tulikuwa jana msibani, si tulikuwa
kule,
Hatujaenda msibani jana, tumekuwa msibani kwa nani bwana?
jana msibani.
Nyinyi mtakuja kuwaua watu ambao wanaishi. Tulikuwa msibani.
sio Tadei
Kwa mzee, kwa mzee Tadei.
Wewe mzee Tadei si yuko anashona viatu pale jamani uwanjani, kafa muda gani?
eh.
Mimi nimepita hivi mzee Tadei anashona viatu.
Nanga mzee Tadei amefariki ambao tumeenda je.
Kama jana mimi nilikwambia we pombe unazokunywa na hii mishisha urudi, na we nilikwambia hawa wanawake wanavokatika juu ya meza huyu haondoki kwake. Si nilikwambia wewe huyu alikuwa anavuta shisha ka dragon. Nikamwambia huyu arudi. Si niliwaambia mimi, afu mnasema msiba, msiba gani tulikuwepo?
Tunasemea.
Ulikuwepo pade bwana. Msiba wa nani?
Je, hebu ongea naye basi hivi.
Bwana sisi mama mkwe tulikuwa pade, huyu kuna wadada hawa wawili walikuwa wacheza baikoko juu ya meza yake.
Ongea tu na mama.
Baikoko wapi tunasemea ishi ya msiba?
Msiba hakuna bwana, mtani msiba.
Usimame Nanga.
Hamna msiba bwana wewe.
Yaani unajua una shida, huyu anapenda kuendekeza sana masiala mama. Umeona sasa?
Sasa mimi hapa naona tu yangeisha kifamilia.
Hata familia na kati na wewe si mmoja, si mwanangu, si familia yangu.
Ngoja
Nisikilize Shafi, Shafi nisikilize.
mamko wako.
Mwanangu anarudi nyumbani.
Sasa mama
Ah, niache, niache.
Mzee vipi?
Acha tu ndugu yangu.
Niache vipi tena kati nakuona uko sawa?
Yaani nimezalilika.
Kivipi?
Kuna mchumba nilikuwa namuinda muda mrefu sana. Sasa nilipompata nikasema huyu leo nitamuonyesha shughuli, nikamchukua mzokazi tukawa tunakula vitu kidogo. Sipitilize ndugu yangu. Sijafanya chochote.
Yaani ile moja mbili moja mbili umekushtuka umeweka mkono.
Nakuja kujikuta asubuhi. Yani
Haya.
acha mwanangu.
Bonge la aibu hiyo ndugu yangu.
Sasa hapo nachowaza mchumba kaondoka na stori gani?
Hiyo dharau. Alafu pombe kwa nini nakufanya udhalilike? Hem, subiri kwanza. Jaribu hiyo. Utanishukuru.
Wensi.
A few moments later.
Mzee wangu, hii ni balaa. Hii yani kila anapozidi kunywa ndio unazidi kupata hamu ya tendo.
Na mimi nimekwambia hivi. Wensi ndio kiboko. Wensi ndio ile nasema chapa tembe. Ila sasa kunywa kistaarabu. Oh, hey.
Inaniheshimisha ndugu yangu.
Yaani unajua je, yani hata kuna namna mtu unakuwa unaona kabisa kwamba kila kitu kinakuwa kimefanyaje? Kimenyooka. Sio kama unanipata vizuri.
Wazee, wazee.
Hapa sasa
We mwanangu.
Wapi?
Tunaingia hapo na nini hapo? Mambo gani leo?
Sisi tumekubaliana tukifika juu hapo sehemu yenye swimming tu.
Ndio tutajua tunafanya swimming kupiga piga msosi.
Nzatuli.
Wapi?
Wewe nango umeenda wapi
Uende wapi
Sasa nanga unaenda
ndugu yangu?
hivyo?
wapi nanga?
Haujapendeza.
Sababu nanga yupo mwenyewe jinsi alivyo. Alafu mimi nina mchumba, je ana mchumba,
Alafu
Yeah.
wewe una demu.
pea pea.
Mimi nikienda kwa mimi sina watupa, nyinyi mnakaa sehemu yenu, mimi nakaa sehemu yangu.
Sasa pia itakuwa ni uongo, yaani tutakiwa kuwa nakaa na mtu amekaa kama mganga kienyeji.
Njiani tutatembeaje hivyo njiani hivyo tunatembea?
Alafu jinsi ulivyoangalia hata pensi, yani kuna namna.
Sijatokea.
Pensi, yani
Yeah, yani bado hujatokelezea afu
Alafu ana mtu.
alafu una mtu.
hauna mtu.
Naomba sendo zangu.
Mbona unamvua tena bebi wangu vitu vyake?
Naomba sendo zangu, kila mtu akae na kitu chake. Naomba sendo zangu.
Shoga yangu, kumbe mume wako kadandia.
Sasa nanga.
Naomba traki yangu bwana.
Sasa nanga sasa
Twende karige traki yangu, siendi mnakotaka kwenda. Naomba twende bwana.
ona, tunataka ona nani je?
Sitaki nitampigia mtu kichwa.
Aongea naye tungeenda.
Traki yangu.
Twende yani.
Basi hata tuambie mara mwisho.
Traki, nataka traki yangu. Nataka traki yangu.
Huo si mwana.
Traki.
Tuondoke teke tena. Mwisho siku atavaa
Ona yani ona.
Traki yangu.
boxer.
Je, wakute basi pale pale swimming.
Naam.
Sasa mimi naendaje bila wewe sasa jamani baby?
Haya.
Oya. Hiyo mwanangu, hiyo siku hiyo.
Hai vipi?
Hiyo siku hiyo.
Mimi siendi na mtu yoyote bwana.
Sasa
Kama mnataka kuchoma nyama, si tutafute sehemu ichomwe.
eti.
Kwani lazima iwe hivyo?
Yani shida sio hiyo. Shida sio hiyo kwa sababu gani? Sisi tunatakiwa tujue kwamba location panakuwa ni wapi, si ndio?
Shem. Haina shida. Baby, nakuja.
Sijui. Labda sijajua kule.
Shem, mambo.
Oh, mzima shemeji.
Mzima baby.
Kama kaa.
Mbona hujaenda mpaka sasa hivi? Mimi najua umeenda.
Kule
Baby, umeona je?
na.
Tuko na binti yake.
Bwana, je,
Ila amependezana.
Wapendezane wapi shemeji yake ni Mwashafii yule?
sana je.
Shem, na yeye sengine uache utani. Ni Mwashafi vipi wakati uko na Jay? Kwa ni Mwashafi sangekuwa hapa amekaa sasa hivi. Ya Shem.
Ona kucha zake za mwanzo. Ona.
Shafi.
Zote kucha zake.
Shafi, nikupe nini mimi jamani? Nikupe nini? Mbona ni malaya kiasi hicho wewe? Yaani wewe ni malaya na uachi.
Ona mke Nanga!
Moyo umechoka. Unataka kuniambia hii mimba ya nani jamani? Wakati mimi ni mwanaume tu mmoja ambaye ndo wewe mpenzi wangu.
Sasa ndo mimba hiyo yangu mimi?
Ya kwako ndio, kwa sababu nakuamini wewe.
We mwacha mambo ya ajabu wewe.
Sitembee na mwanamke mwanaume mwingine.
Mimi najijua kizazi changu nakijua vizuri. Mimi siwezi kumpa mimba mtu kipindi hiki, siwezi kabisa. Sina pumzi hiyo, sina nguvu hizo.
Sasa baby jamani, unataka kuniambia kwamba mimi nakudanganya jamani?
Unaniambia nini? We mwizi, we mwizi bwana.
Wewe peleka mara yako mbele.
Wewe.
Peleka mara yako mbele.
Wewe, hebu toa weusi huko.
Wewe usije kuona watu wanakaa kwenye mageti ukaanza kuleta mara yako. Toka hapa.
Jamani mimi sio malaya.
Toka, toka kwenye mfupi kakibwebwe, toka hapa.
Mimi sina mbegu hizo.
Hiyo mimba bwana.
Ushetani wako peleka huko.
Shamba
Sasa mdogo wangu tafuta
Shenzi wa tabia wewe.
nitakupiga teke la shingo.
vitu ambavyo hivyo ndio hivyo, huo ndo wanaume. Sio kila demu tu anakuja from nowhere tu titi mimba unakubali. Hiyo safi.
Nimemkazia.
Hiyo ndio nzuri.
Ala.
Hiyo sana nakubali.
Wewe unanijua mimi.
Okay. Sasa wewe hapo umesikia Jose?
Tuwezao basi ndani.
Wewe mpaka stage uliofikia hapo, hiyo stage kubwa sana hiyo.
Ah.
Kukataa mimba, kumpa mtu mimba, si ndio? Wewe sasa unatakiwa utafute familia yako. Mimi hapa sikuwa na wahifadhi. Wewe sasa unatakiwa utafute familia yako, ukapange chumba chako, uishi maisha yako sawa sawa. Umesikia?
Basi sio mbaya.
Wewe na Shafii umesikia?
Yaani kama
Wewe si ndio umemshauri na afanye kama wewe? Yaani mimi nilichokuwa nakizungumza ni kibinadamu. Huyu tayari kashakuwa mtu mzima, wewe tayari ushakuwa mtu mzima, tafuteni geto lenu. Yaani hapa tena msikae, mtakuja kunibakia watoto, sawa? Hiyo sasa tunaongea kishikaji sasa, mkitaka kuleta vurugu mechi ndio nitawaweka ndani mnauza bangi. Muondoke bwana.
asa nguo.
Kwa mfano
Wewe umekuja na nguo zako hapa. Mimi si ndio ninafanya kazi na ndio nanunua nguo au kuna mtu yote anafanya kazi kati yenu?
yaani ngo
Mngeondoka sasa. Shafii nitakwambia unauza mirungi. Mngetafuta pa kwenda. Pangeni chumba tuchukue hata za kiza 18,000.
Haya.
Usimuone mtu hapo. Mimi nikitoka tena nitasema nyie masadari.
Vingunguti.
Mimi huyo jamaa nimeongea nao. Ila changamoto iliyokuwepo wao kuna kiasi wamekitanguliza. Na mimi nikasema mwanangu uko benchi labda nikupangilie, wale wamesema wanatoa 200,000.
200,000.
Na mimi nikasema hapa naongea na Smart jambo mbona analifanya.
Kazi yote hiyo wanatoa 200,000.
200,000.
Ah. Sasa hapo ngoja kwanza nikaongee na wife. Alafu mimi nitakujulisha basi. Au
Mke wako unaongea naye kwenye issue gani hapo?
sasa sinamshirikisha tu. Unajua tena.
Kwamba yeye hapo anahusika na nini mpaka unaenda kumshirikisha mke wako?
Sasa si hela kwetu wote jamani huo.
Hiyo kazi unaenda kufanya wewe na mkeo.
Ah, yeye nafanya mimi ila mapato waga anashika yeye.
Yeah. Lazima umshirikishe mkeo. Basi ngoja nimchekeshe Shafii, anaweza kaipiga hii.
Eh?
Wewe usijali, wewe hamna basi.
Ah, mimi sio kama nimeikataa.
Usijali, usijali. Mimi ndio maana nasemaje?
Sijaikataa mishe eh.
Na mimi sio kusema labda nimekutupa.
Eh.
Hii mimi namuona mgia Shafii anafanya hii.
Ah, nanga wewe mja.
Ndio maana mimi nakuelekeza. Wewe si unatakiwa umshirikishe mkeo.
Eh. Eh.
Nimeiona hiyo picha. Mimi naongea vizuri na Shafii, kazi anaifanya.
Na
Wewe fanya kikao vizuri na mkeo. Mimi ndaongea na Shafii.
nanga eh.
Ongea na mkeo.